Viongozi wa chama cha PAA wanamtaka Rais Mteule William Ruto kuhakikisha ahadi alizotoa kwa wapwani zimetekelezwa kikamilifu anapoingia ofisini. Viongozi hao wamekariri kuwa mbali na kinara wa chama hicho Amason Kingi kupewa wadhifa wa spika wa Bunge la Seneti, suala la bandari, ardhi na asilimia 50 ya nyadhifa za uongozi katika serikali yake kutengewa wanawake hasa mawaziri kutoka pwani.
Ni heshima kubwa ambayo umetupa na pia ni chanzo chema cha viongozi wa pwani ya kwamba tumetoka katika siasa zetu za kupigana na mambo ya vyama, tumekuja na kuona umuhimu wa kiti kile kuja katika jimbo letu la Pwani ili kusaidiana katika mambo mengi ambayo yatapitika katika Senate.
It is our honor to our party and all the people of Coast that the Kenya Kwanza Coalition bestowed upon us, coming after years of Coast leaders operating on the margins of national politics. The election of Speaker Kingi heralds a new beginning of inclusion of all under the Kenya Kwanza administration.
I want to appreciate the fact that we have one of our own, Miraji Abdullahi, who was appointed as a senator representing the youth. And we are looking forward, because we did sign a charter with Kenya Kwanza Coalition that all positions that will be appointed, we will have 50% representation. So we are expecting from His Excellency to fulfill this promise, which I'm sure he will, and his first appointments will be from the cabinet.
Pia kuwapongeza maseneta wetu wa Pwani kwa mara ya kwanza kuja pamoja bila kujali chama ili kumuunga mkono mmoja wetu ili nasi tuweze kusikika katika meza ya kitaifa. Langu tu ni kuwaomba wa Pwani ya kuwa waangalie chama cha PAA kama chama kichanga, lakini ndiyo gari yao ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa hivyo soteni pamoja tuingie kwenye gari hili.